Sawa bana, leo kwenye patrol tunakwenda Kenya.
Ndio. Nairobi alipotoka Mandonga kule.
Yes, kama unakumbuka wiki iliyopita tuligusa kidogo kuhusiana na maandamano ambayo yalikuwa yameitishwa na Azimio la Umoja lile.
Ndio. Ambayo inaongozwa na baba.
Kiongozi wao Raila Odinga. Hivi mwenyekiti kwani ameshatoka? Mwenyekiti alikuwa Kenyatta ile.
Ndio, mwenyekiti bado yupo ila yuko chini chini. Ana engineer akiwa nyumbani.
Sasa leo ni Jumatatu nyingine, na kama unakumbuka weekend hii tumesikia mambo mengi.
Ndio.
Moja, tulisikia kutoka kwa viongozi wa Azimio la Umoja wenyewe, kwa maana Raila Odinga na kina Martha Karua, kwamba bwana maandamano bado yako pale pale, na wakatangaza maandamano ni Jumatatu na Alhamis.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Wamesema kabisa hii itakuwa ni sikukuu kwa kule Kenya kwa ajili ya kuwataka watu waende kuandamana. Lakini jana tulimsikia Inspector General Bwana Koome akikataza na akasema kwamba bwana yeyote ambaye atadeal au atakuwa kwenye maandamano basi yeye hato hesitate kumchukulia hatua na kumweka ndani.
Yes.
Sasa leo ni Jumatatu, sasa hivi ni saa 10 na dakika 24. Kule Kenya kwenzetu kuna baadhi ya maeneo mambo sio mazuri.
Unajua kwa nini IGP alijitokeza? Ni kwa sababu baba alimwambia sitaki polisi wadogo wakae front, mimi nitakuwa front na wewe jitokeze. Ndio maana naye akamjibu.
Alisema kwa sababu umekataza maandamano utatumia juniors.
Ndio.
Sasa mimi nitakuwepo frontline. Kwa hiyo wewe usiweke junior, njoo wewe mwenyewe ili unizuie.
Na wewe uwepo. Njoo wewe mwenyewe.
Sasa leo kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga pamoja na viongozi waandamizi kutoka vyama mbalimbali vinavyounda Azimio la Umoja, na alikuwa anazungumza hivyo wakati pia yupo na viongozi wengine wanaounda umoja wa Azimio la Umoja.
Ndio. Wakina Wajackoyah pia yupo. Ndio.
Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza kuna baadhi ya maeneo ambayo hali sio shwari.
Kabisa.
Hali sio shwari kabisa tunavyozungumza kwamba hali sio shwari. Nimeona baadhi ya maeneo kuna uharibifu mkubwa wa mali na vitu. Nimeona kuna kikosi cha waandishi wa habari ambao wamevamiwa wakapokonywa vitu vyao, kwa maana vitendea kazi, wakiwa wanakwenda kukava namna ambavyo maandamano yanafanyika eneo la Kibra kule.
Habari.
Lakini pia tumeona kiwanda cha Bwana Raila Odinga na chenyewe pia kimevamiwa na watu ambao wasiojulikana na kumekuwa kuna uharibifu wa vitu.
Kwa huyu kiongozi wao huyu alianzisha.
Yes, na kiwanda chenyewe ni cha East Africa Spectral Limited. Hii ni kiwanda cha gesi kinamilikiwa na Raila Odinga, lakini pia na chenyewe kimeshambuliwa. Kwa hiyo utaona maandamano yanakuja na uharibifu mkubwa sana. Sasa Kenya ni nchi ambazo zinaongoza uchumi wa Afrika Mashariki hapa. Tukisema financial capital ya East Africa tunazungumzia Kenya.
Hivi ni kweli serikali ya Rais Ruto haina kitu chochote kile kizuri ambacho inakifanya tangu imeingia madarakani?
Tutauliza Wakenya wenyewe, sisi tuko Tanzania.
Tuna Roman hapa anafuatilia taarifa za Kenya, atatueleza kinachoendelea kule.
Yes. Ni kama mwezi wa 8 sasa hivi tokea Ruto yes aingie madarakani.
Aingie madarakani.
Sasa kwa haraka haraka huwezi kusema kwamba bwana hakuna ambacho kimefanyika, isipokuwa unajua wakati Ruto anaingia kuna mambo mengi sana ambayo aliahidi kuyatimiza ndani ya siku 100 za mwanzo, na mengi kati ya hayo bado hayajafanikiwa. Kwa mfano, aliahidi internet kwa kila boma, hiyo halijafanyika. Aliahidi 50-50 ya nini teuzi za wanawake kwamba watachaguliwa 50%.
Kubalance gender.
Yes, ku balance gender. Hilo pia mpaka leo bado halijafanyika. Aliahidi kutakuwa kuna crackdown kubwa ya watu ambao wanafanya biashara ambazo wa Kenya wa kawaida wanaweza kuzifanya. Lakini pia kama unakumbuka huyu bwana kati ana campaign, yeye campaign kama hustler. Na moja ya hoja ambazo aliziibua ni kwamba anaitoa Kenya kutoka kwa familia za watu wachache kuileta mikononi mwa wananchi wa kawaida.
Kwenda kwa
Sasa ni miezi 8 tokea ingie madarakani, na hayo kama vile bado hayajafanyika. Sasa
Tunadhani kama rais miezi 8 inatosha kukamilisha ahadi zote ambazo aliwaambia wananchi,
haitoshi. Miezi 8 ni midogo sana kusema tuna examine kwamba je, amefanya alichokiahidi, bado ni ndogo. Lakini sasa usisahau kwamba pia siasa za Kenya zina mambo mengi. Kuna ukabila ndani yake, lakini pia Raila amekuwa akitumia maandamano kama platform nyingine ya kuendeleza siasa zake, yeye kuwa relevant kwenye jamii.
yeye kuwa relevant kwa wananchi.
Naam, kwa sababu kama unakumbuka hii sio mara ya kwanza anaitisha maandamano. Hii ni almost ya 4.
Tunaweza tukaiona Kenya ikiendelea kama hali itakuwa hivi, kila wiki maandamano mara mbili.
Kwa maana Jumatatu na Alhamisi.
Yes.
Ni ngumu na inatoa picha mbaya.
Manake watu hawafanyi kazi sasa za uzalishaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye wiki ya siku 7 Unaitoa Jumatatu na unaitoa Alhamis.
Alhamisi. Maana yake watakuwa wanafanya kazi siku 5.
Yeah, tunaiona Kenya ikifanikiwa kama situation itakuwa kwenye mtindo huu.
Kutokana na haya haiwezi kafanikiwa, lazima itarudi nyuma kwenye shughuli za kiuchumi. Na kama nilivyokuambia hapa kwamba Kenya ndio financial capital ya East Africa. Sasa kama kule mambo au biashara ziendi kule, maana yake hata sisi huku tutaathirika, kwa maana sisi East Africa Community. Nafikiri kuna haja ya hawa wanasiasa wakaacha tofauti zao, wakaweka tofauti zao pembeni. Sababu nilikuwa namsikia Ruto anasema Raila sasa hivi asipige maneno, asubirie mpaka uchaguzi ujao ndo aanze kuzungumza. Tayari Wakenya walishaamua. Lakini yeye Raila anadai uchaguzi uliporwa, lakini pia anadai kwamba hii serikali ambayo anaona ni serikali batili hakuna ilichokifanyia Wakenya. Kwa nafikiri ni wakati sahihi sasa yeye ku step in kama baba wa demokrasia.
Sasa anakwenda mwenyewe Ikulu, si lazima uchaguliwe.
Na kwa mfano leo msafara wake nimeona umepigwa mabomu ya machozi. Msafara wake wa Raila Odinga, na alikuwepo Martha Karua, alikuwepo pia Bwana Wajackoyah.
Msafara wa
Ila inasemekana pia maji yao hayawashi sana, tuwazime sisi maji yetu.
Jioni ya leo.